Omondi Nyumbo yangu, unajua hivyo kwamba wanaume 7 kati ya 10 wanaathirika zaidi na corona zaidi ya wanawake.
Naam. Mhm.
Inatisha, si kitu, sio mchezo hii. Unajua hadi kufikia sasa Wakenya wamepimwa wengi zaidi, eh?
Naam.
Tumepima watu wengi, maanake tumepima watu zaidi ya 200,000, 215,000, zaidi ya 215,000 tayari washapimwa, na wanaume ni wengi zaidi ambao wamepatikana kuwa na virusi hivi vya corona.
Mhm. Naam. Corona.
Alright. Hata ukiangalia kwa mfano katika ile orodha ya jana tu, Mutahi Kagwe akisema kwamba jana kulikuwa na 379 cases za corona jana, wanaume walikuwa 253, yaani ni wengi zaidi.
Naam.
7 out of 10. Out of 10 cases zikipimwa 7 ni wanaume, watatu tu ndo wanawake. Tukawa tunajiuliza jamani, mbona hii inatuandama vibaya hii corona, mbona inatupeleka vibaya wanaume, inatupeleka vibaya kweli kweli, inatuhangaisha wanaume, tuko hatarini zaidi clearly, na ni dunia nzima, dunia nzima wanaume wako hatarini zaidi kuambukizwa corona kushinda wanawake.
Mhm. Inatuhangaisha kweli kweli. Mm.
It is the only time in life when you being a man is dangerous. It is the only time in life when being a man.
Usitutie woga sana pia Mwakideu, usitutie woga sana.
No, mi nawapa habari, sio nawapa habari mimi, sikuwatia uoga jamani.
Mm.
Na wanasema kwamba hadi kufikia sasa, kwa mfano Nairobi, jana tu Nairobi wanaume tulikuwa 209, Kiambu walikuwa 49, Busia walikuwa 38, Migori walikuwa 19 na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Sasa wanasayansi wanasema kwa nini mwanamume anaambukizwa corona kirahisi zaidi ikilinganishwa na mwanamke?
Ndilo jambo hata mimi ningependa kujua.
Wanasayansi wanasema hivi, naomba niongee Kiingereza hapa, maanake Kiswahili itanilemea.
Alafu utabadilisha ama utatafsiri.
Wewe sasa ndo unatafsiri, maanake wewe umetoka chumba cha habari na unaelewa Kiswahili zaidi na Kiingereza. Sasa wewe tafsiri. Men and women have Y and X chromosomes. And the X chromosome, okay, men and women have Y and X chromosomes. And the females have two copies of the X chromosome, all right? One of the X chromosomes often has an inactive immunity gene, but in some cases, it does not undergo inactivation. So women end up with double the immune genes as compared to men. Translate kwa Kiswahili.
Mm. Ni vile tumeisema tu Mwakideu. Ni vile tumeisema, tusiingilie mambo mengi. Wale ambao wanataka kufahamu zaidi labda wanaweza ingia katika vitabu vya biolojia, alafu tunasoma tunafahamu zaidi.
All right. Okay, naomba nieleze zaidi pale, alafu utakuwa unatusaidia hapa. Maanake kulikuwa na study moja ambayo ilikuwa published na European Heart Journal, ambao walikuwa wanasema kwamba men have higher concentrations of angiotensin converting enzyme 2 in bracket ACE2 in their blood compared to women. Tusaidie.
Sasa
Nataka msikilizaji aelewe kabisa akiwa kule Namboboto, kwa nini mwanamume anaathirika zaidi na coronavirus ikilinganishwa na msichana, kulingana na hayo maelezo ndiyo kusomea. Ndio
tutaingia katika kivumbi. Kivumbi kinapaswa kwanza.
ni saa 1:30 msikilizaji, saa za Afrika Mashariki. Kabla ya kivumbi nakwambia mambo.